Lakini leo kipekee natamani niseme neno moja. Tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu kuhusu mauaji ya albino. Sasa kwa sababu sasa sehemu yangu mimi ni ile ya ulinzi na usalama, tupeane hapa salamu kidogo kwamba jamani, kwenye mkoa wetu sisi tunakataa asiwepo hata mganga mmoja atakaye fikiri kwamba viungo vya binadamu vinaweza kumletea mtu mafanikio. Na tumeshasikia yametokea huko, lakini tukatae kwenye mkoa wa Simiyu. Kwa ule ule ushirikiano ambao tumejiwekea, tumtambue adui akija machoni kwetu, atoke kaskazini, mashariki, magharibi, sisi tufanye nini? Tukatae. Na hiyo leo mmenionyeshea kwamba kwa vitendo mbele ya mkuu wa mkoa, ninaamini hata kuwepo hata albino mmoja atakayekufa kwenye mkoa wetu, na hili ni agizo la kiserikali. Lakini niwakumbushe tu kitu kidogo. Kwetu sisi tunao polisi kata, tumewatuma kwenu mkashirikiane nao. Kama ushirikiano ambao leo umeona waganga mnaendeshwa kwenye magari ya polisi, si nzuri hiyo? Hii inaonyesha ushirikiano wenu kwamba tupo karibu na tunafanya kazi kama timu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, polisi kata wana maelekezo ya kwenda kufanya kazi na hii timu kwenye maeneo yao kuhakikisha tunawalinda watu wenye ulemavu wa ngozi. Na mimi niwaombe kutumia fursa hii tufanye kazi kama timu. Jukumu tulilopewa, moja, kuwatambua lakini kuwalinda. Na mimi niwaombe leo mbele ya mkuu wa mkoa, na nikiamini kwamba tunaenda kuifanya hiyo kazi kwa vitendo. Na wala sina shaka na hilo. Sasa naomba mkashirikiane na polisi kata kwenye maeneo yenu, watendaji wa kata na vijiji na tarafa kwenda kuyakataa hayo. Lakini mimi pia nitapita kwenye kila wilaya. Tutashare pamoja na ile sensa tulionayo au taarifa idadi ya wale walionao kuhakikisha wote wanabaki kuwa salama. Vinginevyo, mkuu wa mkoa, mimi naendelea kukushukuru kwa muda wako wa thamani na kuamua kulitambua hili kundi muhimu katika maendeleo ya mkoa wetu. Nikisema machache, unaowaona mbele yako, mimi wamenijengea kituo cha polisi. Unaowaona mbele yako, mkuu wa mkoa, wamejenga hospitali. Lakini pia tumeshirikiana nao katika maeneo mengi ya kimaendeleo. Ukisema kwenye uhalifu, wala sina shaka. Sisi hayo mambo yetu huwa hatuyasemi hadharani, lakini hawa wamekuwa wakinisaidia. Itoshe kusema na kushukuru wewe kwa kuamua kupiga hodi na kuendelea kuunga mkono kundi hili. Na mimi niko bega kwa bega na waganga wangu wa mkoa wa Simiyu.